Majira ya saa 3 asubuhi huko Mlandizi Kati, kata ya Mlandizi, wilaya ya polisi Mlandizi, watu wawili ambao ni wapenzi kwa maana ya mke na mume walikutwa wamekufa katika makazi yao. Watu hao ni Veronica Gerard Wania, huyu ana miaka 42, ni Mmakua, ni mfanyabiashara na taarifa zinadai kwamba alikuwa ni mkazi wa mkoa wa Mtwara, ambaye alikuja kwa rafiki yake wa kiume anaitwa Pius Mandai, sorry, Godfrey Pius Mandai, miaka 48. Huyu ni dereva wa kampuni ya Yapi Mackenzie inayojenga mradi wetu wa SGR. Sasa wakiwa pale Mlandizi, inadaiwa huyu mwanaume alimtengenezea mpenzi wake kitu kama juisi ambayo inadaiwa kama ilikuwa na sumu, kwa sababu alikuwa anakohoa. Sasa baada ya kunywa ile juisi ambayo inadaiwa ilikuwa na sumu, alifariki dunia. Baada ya kuona hivyo, pia muda mfupi mwanaume naye bwana Godfrey naye akafariki kwa kunywa hiyo sumu. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa mapenzi, kwa sababu inadaiwa huyu mwanaume bwana Godfrey Pius Mandai alikuwa akimtuhumu huyu Veronica kwamba ni msaliti katika mapenzi yao. Katika eneo la tukio pale, jeshi la polisi limefanikiwa kuokota chupa yenye masalia ya sumu ambayo tumefanyia utafiti na maandishi ambayo yaliandikwa, tunaamini na mmoja wao kati ya hao wawili yanadai kwamba huu ni usaliti tu.